Missenyi oye! Wanaume wote nguruma, wanawake vigelegele. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na afya njema tukaweza kukutana hapa mchana huu. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe na wananchi wote wa Kasambya ambao mmejitokeza kwa wingi kuja kunipokea, na washukuru sana. Kama alivyosema katibu tawala wa mkoa kwamba nimeshazunguka mkoa mzima na hapa Missenyi ndiyo namalizia. Lakini tukiweka maksi za ushindanishi, Missenyi mmetia fora kwa mkutano mzuri sana. Katika mkoa mzima hakuna wilaya iliyoandaa mkutano mzuri kama Missenyi. Watu wametulia, wanasikiliza kwa makini, lakini watu wote wamekaa kwenye kivuli na hamasa ni kubwa sana. Hongereni sana. Haya ndiyo mambo. Na ukiona mambo yako namna hii, maanake uongozi ni imara, uongozi ni madhubuti, kuna ushirikiano na mshikamano baina ya wananchi na viongozi wao na chama kinachosimamia utekelezaji wa ilani. Missenyi oye! Nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi na wananchi wote wa Missenyi kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya ya kujiletea maendeleo. Nimezunguka, nimekagua miradi. Miradi ni mizuri sana, kazi nzuri sana. Tumepokea fedha nyingi za miradi ya maendeleo. Kama alivyosema mwenyekiti wa halmashauri kwamba kwa mwaka uliopita peke yake tulipata zaidi ya shilingi bilioni 9 kwenye halmashauri yetu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Lakini hizo ni za halmashauri. Bado kuna fedha kwa ajili ya maji, umeme, barabara. Ukichanganya pamoja ni mabilioni mengi sana. Mimi sitorudia kuzitaja kwa sababu watu wote wamezitaja na mheshimiwa mbunge amechambua vizuri maendeleo ya jimbo hili. Nitumie tu fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutumiminia fedha nyingi sana wananchi wa Missenyi, kwa sababu kwa mwaka huu pekee halmashauri yetu itapata shilingi bilioni 35 kwa ajili ya shughuli mbalimbali za halmashauri. Hizo ni fedha nyingi sana. Na Mheshimiwa Rais anasema anawashukuru, anawapongeza kwa usimamizi mzuri wa miradi, lakini anasema mazuri mengi yanakuja Missenyi, msiwe na wasiwasi. Lakini pia nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa mbunge wenu. Mbunge anafanya kazi kubwa na mbunge anafanya kazi nzuri sana. Anazunguka, nyinyi huku mnamuona anazunguka kwenye kata, lakini sisi tunamuona anazunguka kwenye wizara kuomba fedha. Na kazi ya mbunge mzuri ndiyo hiyo, kutafuta fedha kuleta nyumbani, na ndio maana fedha nyingi zinakuja Missenyi. Mbunge oye! Nyinyi mna bahati, mmepata mbunge mzuri sana, na niwaombe mumtumie vizuri. Mbunge huyu mtoto wenu, huku nyie ni mtoto wenu. Kule kwetu Morogoro alipata bahati ya kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero, halmashauri ambayo na mimi niliwahi kuwa mkuu wa wilaya. Alifanya kazi kubwa sana, alifanya kazi nzuri, lakini pia aliinua sana kilimo. Kama mnasikia Tanzania hii kuna skimu kubwa ya kilimo cha mpunga.
Haiko mahali pengine, kubwa kuliko zote iko Morogoro, Dakawa, Mvomero, ambako Kyombo alikuwa mkurugenzi wake na alifanya kazi kubwa sana kuinua ile skimu. Sasa mkurugenzi, hapa una mkurugenzi wa akiba, wala usisite kumtumia. Hauwezi kuwa jeshi la mtu mmoja. Kuna mwambie akufundishe maarifa yale yale aliyotumia ili na sisi tuanzishe skimu ya mpunga kubwa hapa Missenyi. Mpunga sasa hivi ni zao lenye fedha nyingi sana. Kilo moja ya mchele imefika shilingi 4,000, ni hela nyingi kuliko hata za kahawa. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa wa kuongeza wigo wa kulima mazao mengine, na nimesikia kwenye mipango ya halmashauri huko mpango wa kuweka kilimo cha umwagiliaji. Sasa mimi naunga mkono hilo, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kwenda kwa Mheshimiwa Waziri Bashe kutafuta fedha za umwagiliaji ili na sisi tulime kilimo cha kumwagilia. Tukimwagilia tunaweza kulima matunda, tunaweza kulima mboga mboga, tunaweza kulima hata maua, na vyote hivyo vina fedha nyingi sana. Lengo letu ni kuinua kilimo katika wilaya yetu ya Missenyi. Lakini pia niwaombe sana, nimesikia mipango mizuri sana ya halmashauri ya kuinua uzalishaji wa kahawa, kuongeza uzalishaji wa kahawa. Bei imekuwa nzuri sasa, kilimo cha kahawa kimestabilize. Tunaomba tuongeze kilimo cha kahawa. Halmashauri yetu inatoa miche bure, bado haitoshi, lakini tutaendelea kuongeza. Mwaka huu fedha za miche ziko nyingi zaidi, kwa hiyo na miche itakuwa mingi zaidi. Missenyi oye! Kilimo oye! Lakini nimefurahi pia kusikia kwamba kuna mikakati madhubuti ya kuimarisha kilimo mseto. Hongereni na pambaneni, naamini hiki kitawainua sana. Kwenye swala la afya, naomba niwakumbushe wananchi wetu wa Missenyi kwamba hali yetu ya afya ni nzuri, lakini bado tunazo changamoto kubwa kama tatu zinazotukabili. Kwanza, tuna tatizo la malaria. Kiwango cha maambukizi ya malaria bado kiko juu, na leo hii kule Bukoba mjini tunazindua kampeni maalum ya kutokomeza malaria. Tunataka malaria sifuri. Lakini kwa takwimu nilizopewa jana usiku, naambiwa kwamba mkoa wa Kagera una maambukizi makubwa sana ya malaria. Karibia 1/3 ya Wanakagera wana malaria au wanapata maambukizi ya malaria. Sasa hali hii sio nzuri, na wote tunajua kwamba malaria ni ugonjwa hatari na unaua. Kwa hiyo tuendelee kupambana na maambukizi ya malaria. Mambo makubwa au njia kubwa tunazotumia kwa sasa ni tatu. Moja ni kusafisha mazingira tunayoishi, mbili ni kunyunyuzia dawa, lakini kubwa kabisa wote tutumie vyandarua. Leo tunagawa vyandarua bure, tunazindua kampeni ya ugawaji vyandarua bure ambayo tunataka kila kaya, kila chumba, kila mwanafamilia alale ndani ya chandarua. Lakini tuna tatizo kubwa la udumavu. Ndugu zangu, kiwango cha udumavu kiko juu, lakini Kagera hatuna shida ya chakula, pengine tuna shida ya mila na desturi ambazo zinatufanya tuchague baadhi ya vyakula. Ziko aina za vyakula hatuli, lakini vina virutubisho. Niwaombe sana ndugu zangu, tule mlo kamili, lakini tuhamasishe na tuwalishe na watoto wetu mlo kamili. Lakini pia tushirikiane kuchangia chakula shuleni ili watoto wetu wasishinde na njaa. Watoto wetu wote wapate chakula cha mchana, na pale inaposhindikana angalau wapate hata uji. Lakini tuna tatizo la magonjwa ya mfumo wa kupumua. Tunaendelea kupambana kupunguza vumbi. Tunaamini kabisa baada ya muda fulani na hili tatizo nalo litakwisha.
Niwapongeze sana halmashauri kwa kuongeza kwa kiasi kikubwa ukusanyaji wa mapato ya ndani. Mmesema miaka michache ijayo mtafikia asilimia 10, mtafikia bilioni 10, na sisi tunawaombea heri, lakini tunawasisitiza kwamba lazima mbuni miradi ya kimkakati, kwa sababu bila kuwa na miradi ya mkakati usimamizi au ukusanyaji wa mapato hautafikia malengo haraka. Nimesikia na mpango wa kujenga soko la kimkakati. Niwatie moyo na ninaamini kwamba tukikamilisha tutakuza sana mapato. Na niwaombe sana tujipange vizuri kwa ajili ya kuandaa vijana na wanawake kupata mikopo. Sasa hivi mikopo itapitia benki, na kama mnavyojua, kama mipango haijakaa vizuri, benki haitotoa fedha. Taratibu za benki tunazijua. Kwa hiyo tuweke vikundi vyetu vizuri ili tuhakikishe kwamba wanapofika benki watapata fedha kwa urahisi.